Gari hili. Kwa jina anaitwa Kasta Christian Ngonyani, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi na ni kamanda wa polisi mkoa wa Katavi. Napenda niwajulishe au niwatake abiria wote kufunga mikanda kwenye gari ili mchukue tahadhari. Abiria ambaye uliokaa naye kwenye siti moja, hamjuani, kila mtu ametoka huko kwake. Usipewe kitu chochote na abiria mwenzako. Chukua tahadhari na kitu chochote, chakula chochote. Kama huna pesa, ili muombe contractor akusaidie uweze kula chakula. Sasa hivi binadamu hatupendani, kwa hiyo chukueni tahadhari. Pili, ukimwona dereva anaendesha gari kwa spidi, toa taarifa kwa jeshi la polisi au kwa vyombo vyovyote vinavyoshughulikia usalama barabarani. Tatu, na kwa kontrakta sasa. Kontrakta tumeshaongea naye atoe huduma nzuri kwa abiria. Pindi mnapotaka chochote mnachokihitaji, dereva kutoa huduma, akimjulisha asimame ili upewe huduma yako unayohitaji. Tatu, kama ukimwona dereva anaendesha gari kwa spidi ya kali, toeni taarifa mara moja kwetu sisi. Na vile vile abiria, iwapo ukishuka kwenye gari usichukue mzigo wa mwenzako, ondoka, chukua mzigo wako mwenyewe. Baadaye tutaanza kufuatilia. Jeshi la polisi tupo macho, tupo maeneo yote, tuna mkono mrefu. Tukikugundua, hatua kali za kisheria utashughulikiwa. Kwa hiyo ukishuka chini, chukua mzigo wako, ondoka, usichukue mzigo wa mtu mwingine. Kutokana tumepata kesi nyingi sana kwamba tunawalaumu kontrakta, kumbe abiria wewe unaamua kuchukua, unajua kabisa mzigo sio wa kwangu, unachukua. Kwa hiyo niwatakeni msafiri salama na Mungu awatangulie mfike salama, na heri ya mwaka mpya. Nadhani sijui mtaukutia njiani au mtaukuta, sijui mtaukuta au utawakuteni. Kwa hiyo niwatakieni heri ya mwaka mpya, msafiri salama. Amina.
Ukaguzi huu uliofanyika kwa sisi kama abiria tunaona unasaidia kwa sababu ajali zinakuwa nyingi, sawa. Kwa kama hivi askari wanapokuja kukagua ukaguzi, tunaona inasaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa kupunguza ajali, unaona, kupunguza madereva walevi na kupunguza, yani tuseme kupunguza zile ghasia ghasia na matatizo ya barabarani. Mimi naona waendelee na ukaguzi huu mara kwa mara, kwa sababu ikiishia leo, ina maana kesho itatokea tena kuna gari bovu halijakaguliwa. Mimi naomba waendelee kukagua tu kila siku.
Kwa majina naitwa Grace Michael, ni abiria naelekea Inyonga. Kwa hiki jeshi la polisi kilichofanya kwamba ukaguzi uliokuwa unaendelea, kwanza inasaidia umakini kwa madereva, hasa vile waliokuwa nakagua kwa madereva waliolewa. Alafu pia kitu kingine kinasaidia kupunguza ajali barabarani, kwa sababu saa hizi ajali zimekuwa ni nyingi kutokana na gari kutofanyiwa service kwa muda mrefu, alafu inatokea watu ni kupakia tu abiria na tunaondoka, tuelewi tairi imeisha au tairi imefanya nini. Kwa hiyo inasaidia pia, na naomba pia serikali iwe endelevu kwa ukaguzi wa mara kwa mara kwenye magari, inasaidia sana.
Kwa kweli nimefurahi sana hawa jeshi la polisi nani, hawa jeshi la polisi wanafanya kazi. Ndani ya kufanya kazi wawe makini sana kwenye ukaguzi, kuangalia madereva ambao wapo katika tofauti, kwa sababu hata hizi leseni kwanza zinagushiwa, sawa, umeelewa? Hizi leseni ukuta zinagushiwa, ukuta kama ile anaweza kawa kama ile labda ile leseni imeisha muda wake, lakini bado uko kwenye steering ya vile vigezo na masharti hajavifuatilia, si ndio? Alafu unakuta kwamba kuna wale madereva walevi, si ndio? Hapo makini kwenye usukani. Alafu vile vile kuna magari mabovu yale unakuta kwamba kama labda kwa upande wale wamiliki hawapo makini, umeona? Hapo makini kwa sababu anakuta anachokiangalia kwa ni biashara yake, angalia usalama nini wa vyombo.